Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Isaya Benson Mwakilembe, tupo sisi huku bwana, kama tupo lakini tulikuwepo kutokako ni amani, amani kama mbinguni.
Mhm.
Hiyo amanio iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amanio hakuna. Unaendeleaje ndugu yangu?
Mimi ninaendelea vizuri.
Ndiyo.
Ninaomba kujua
Mm.
tangu mwaka jana I think
Mm.
kumekuwa na shida hii ya viongozi hawa kufa kwa ajali za ndege, viongozi mbalimbali.
Mm.
Sasa sijajua tunaweza kulinki namna gani haya matukio, labda kuna mikono ya watu, ni ajali kama ajali zingine, kuwa ile kifo ni kifo tu, au inakuwaje kuwaje?
Mm.
Yani tunaweza kulinki namna gani? Kwa sababu tukianzia na mzee wetu yule Prigozhin alikufa kwa ajali ya ndege.
Mm. Mm.
Haya, tukaja tena, sijui utanikumbusha kama mwingine nimemsahau, lakini juzi juzi hapa rais huyu wa Iran Ebrahim Raisi, ajali ya ndege.
Mm. Mm.
Hapa tena tuna vice president ambaye sasa ni ndani ya wiki hii, nafikiri hata mazishi bado hayajafanyika.
Mm.
Huyu vice president of Malawi, huyu bwana Chilima, naye ajali ya ndege pia vile vile. Sasa je, swali ni ajali za kawaida au
Kenya, Kenya mwalimu, Kenya.
Kenya, yes, mkuu wa majeshi ya Kenya, si ndio?
Mm. Mm.
Alikuwa ni CDF yule.
Eh.
Naye alikufa kwa ajali ya ndege.
Na usisahau pia kuna Kongo hapo, sema yeye alikuwa mkubwa sana. Kuna ajali ya ndege pia ilitokea vile vile.
Ndiyo.
Mm. Kwa hiyo endelea mwalimu.
Sasa swali, hizi ajali ni ajali za kawaida kama vile zinavyoweza kutokea au ajali zingine zinahusisha pia? Maana kwenye nafasi unapokuwa, kadri unavyoendelea kuwa kwenye nafasi kubwa, pia usalama na wenyewe pia unaendelea kuwa ni mdogo kadri unavyoendelea kwenda. Si msanii mmoja aliwahi kuimba kuwa kadri jina lake linavyozidi kukua, basi anaongeza idadi ya maadui, wengine anawajua, wengine hawatambui. Sasa swali hilo ndio maana nataka kuuliza, je, ikoje hiyo?
Mm. Huyo mwalimu ni Professor J, hiyo nyimbo inaitwa Jina Langu.
Jina langu linavuma.
Jina langu linavuma, anasema jina langu linavuma.
Mm.
Kwa hiyo huyo ni Professor J. Mwalimu wa neno la Mungu, ulivyozungumza hapo, ni wengi tumekuwa tukiwaza na kujaribu kufikiria kwa kina kwamba hizi ajali za ndege ambazo zimeua viongozi wetu na ni mfululizo.
Mm. Mhm.
Nimerudi nyuma kidogo mimi kifikra, ni kama kipindi kile viongozi wetu cha COVID, viongozi wengi ambao walikuwa wanapinga COVID-19, wengi walikuwa wanakufa kwa matatizo hayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hatukujua ni wanauawa au ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu utakumbuka Martin kule wa Haiti ilimkuta kumkuta.
Mhm.
Utakumbuka Madagascar hapo naye kidogo ya mkuta kumkuta.
Mm.
Utakumbuka mzee wetu baba wa taifa huyu wa Burundi Pierre Nkurunziza yakamkuta kumkuta.
Mm. Mm.
Utakumbuka kiongozi wetu hapa John Pombe Joseph Magufuli akamkuta kumkuta.
Mm.
Utakumbuka kiongozi mmoja taifa gani lile maskini ya Mungu magharibi mwa Afrika,
Ilikuwa ni Ivory Coast kama sijakosea.
ilikuwa na Ivory Coast,
Alikuwa ya Ivory Coast.
yakamkuta kumkuta, lakini hapo hapo tukukaa sawa. Huyu mwingine alipigwa risasi nadhani Idriss Deby,
Idriss Deby.
yakamkuta kumkuta.
Lakini kulikuwa na kiongozi mwingine tena, nikukumbushe, ilikuwa ni Eswatini nafikiri. Alikuwa ni waziri sijui yule, naye alikuwa anapinga COVID, naye akamkuta.
Ndio. Na kiongozi mwingine alikuwa ni Congo Brazzaville kama Congo Republic, yeye alikuwa ni lakini naye akamkuta kumkuta.
Mhm. Mhm.
Na viongozi wengine wengi duniani. Tukasema huu upepo huu upepo wa kisulisuli, upepo wa kisulisuli mwalimu unaondoka na viongozi wetu.
Mm.
Tatizo ni nini mwalimu? Neno la Mungu. Sasa yote hayo yakabaki tu basi tunamwachia Mwenyezi Mungu, maana neno Mwenyezi Mungu humaanisha mwenye vyote ama mwenye enzi.
Mhm. Mm.
Mwalimu, sasa limekuja swala hili sasa, tukashuhudia tena kifo cha kipenzi chetu mkombozi wa Bamuti Eugene Prigozhin mtata huyu, na aliwanyoosha kweli kweli.
Mm. Mhm.
Aliwanyoosha kweli kweli, yaani mpaka Umoja wa Ulaya ukakaa kikao. Wewe unafahamu masiala, mpaka Umoja wa Ulaya unakukalia kikao, waukalie kikao, wewe ni nani katika hii dunia?
Mhm.
Wewe ni nani ukaliwe kikao?
Mm.
Lakini walimkalia kikao Prigozhin na kumwita huyu naye ni gaidi naye anafaa kukamatwa, lakini nadhani kwa sababu yeye ni Myahudi, na pia vile vile Prigozhin alikuwa na ugomvi na serikali yake kwamba ni wazembe, wanakula tu vitambi, wamekaa maofisini wanafurahia matatizo ya watu wengine.
Mm.
Aliwaita leaders of Russia are pet envy.
Mm.
Pet envy Mwakilembe tusi kubwa sana. Kwa hiyo ugomvi wake ule ukaja watu, hapana, Prigozhin amekutwa na dhahabu kwenye nyumba yake, amekutwa na madola mapesa. Wafanya biashara kukuta dhahabu kwenye nyumba yake jambo la kawaida, lakini baadaye siku Mwakilembe ndio hivyo, helikopta ile ikalipuka, yaani ile helikopta yenyewe ikuanguka, wala haikuwa hali ya hewa.
Mm. Mhm. Mhm.
Ile helikopta ya Prigozhin ililipuka juu kwa juu, ikawa viongozi 7 wa ngazi za juu wa Wagner, wazee wa mpekeche mpekeche, mambo mukide mukide, mambo ni yente yente, wale wazee Wagner, wazee wa kazi kazi, so mandazi, wakina Dmitry Utkin, Prigozhin mwanamama mmoja na wengine wote waliteketea ama kuangamia katika mazingira hayo.
Mhm. Mm. Mhm.
Taarifa zikaja kwamba Umoja wa Kimataifa ukasema, ambao ni Marekani, kwamba ile tukio ni Urusi amemuua Putin, kamuua.
Mm.
Ili kupitia msemaji wa Urusi nadhani Dmitry Peskov akasema kwamba Vladimir Putin hahusiki, na ripoti ya mwisho kabisa akasema kwamba Vladimir Putin hakuhusika na kifo cha ndugu yake. Kwanza alimsifu sana kwenye msiba wake na mambo mengine kadha wa kadha, lakini tukabaki tunashangaa.
Mm.
Lakini baada ya hapo kukawa na utulivu kidogo, mwisho wa siku sasa tukasikia tena mgogoro kwa mkubwa, mvutano kati ya Irani na Marekani, Irani na Wayahudi wa michongo michongo, matukio kadha wa kadha, kulipuana, kuvuziana, wanaviziana huko Syria, wanaviziana huko Iraki huko, wanaviziana huko Afghanistani.
Mhm.
Israeli akaua wale maafisa 12 kule Syria, una akajibu mapigo drones hizo na makombola kidogo, ndege imeporomoka.
Mm.
Ndege imeporomoka huko. Ndege ya nani tena jamani?
Mhm.
Ndege imeporomoka ya nani?
Mm.
Viongozi wa Irani wa ngazi ya juu, ndege hivyo hivyo, ndege imepotea haijapatikana.
Mhm.
Ndege ya viongozi wa Irani imepotea hivyo hivyo.
Mm.
Ndege ya viongozi wa Irani iliyobeba rais wa Irani imepotea.
Mhm.
Imepotea tena. Nini shida? Haijulikani ilikoenda, mara hatuko naye tena, amefariki.
Mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku Mwakilembe, Ibrahim Raisi, kiongozi alikuwa anapendwa zaidi, Chinja Chinja wa Irani, anaitwa Chinja Chinja.
Mm.
Alikuwa anatazamiwa, ndio alikuwa anaaminiwa zaidi, ukimtoa Yahaya Ayatollah Khamenei, basi aliyefuata ni Ibrahim Raisi. Baadaye pia kiongozi mwingine, waziri wa mambo ya nje Hussein Abdollahian, naye akakuwa na mkasa huo.
Mm.
Wote hao walikuwa ni target kubwa ya Israeli, lakini Israeli akasema kwamba wao wahusiki, hawawezi kufanya upuuzi wa namna huo,
Iran. Ah, okay.
hicho kitendo ni kidogo sana kwao, wao wanafanya matukio makubwa zaidi.
Mm. Mhm.
Basi kabaki tu kuwa kama hivyo. Lakini mwalimu, nadhani nyuma kabla ya hapo ndo ulisikia tena ile tukio likatokea huko Kenya. Sasa tunajiuliza nani?
Mhm.
Ni nini shida? Afu kwa nini hizi helikopta zote zinakuwa zingine zimechoka za zamani, zingine za miaka 60, mpaka kampuni ya helikopta husika ishaachaga kutengeneza hizo helikopta. Kwa nini mnapakiza viongozi wetu kwenye helikopta za ovyo? Kwa nini mnapakiza viongozi wetu hawa chini, makamu, makamanda, kwa nini wapande kwenye helikopta za zamani? Kwa nini yani Mwakilembe? Tukasema basi huenda pia labda serikali zimeua viongozi wao wenyewe.
Mhm.
Kamanda mkuu wa Kenya hapa naye, na hakuwa peke yake yeye mwenyewe, alikuwa na zilikuwa helikopta zingine mbili tatu na sindikiza, naye ikadondoka katika mazingira yasiyoeleweka, msiba mzito Kenya.
Mm. Mm.
Siku hiyo hiyo akapendekezwa mtu.
Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu, sasa hivi tuna msiba mzito mwingine hapo Malawi.
Mm. Yeah.
Hapo Malawi huyu Chilema, si Chilema, huyu nimemwita Chilema wewe,
Mhm.
kiongozi huyu makamu wa rais ambaye ana miaka 2 tu kazini, ana muda mrefu sana, naye tukasikia ndege imepotea.
Mm. Mm.
Nini shida? Hali ya hewa mbaya. Hali ya hewa mbaya Malawi, ambao miaka 3 sasa hivi ipo katika ukame mkubwa.
Mm.
Kwa Zambia ukame mkubwa, wana njaa, wilaya karibia 13 sisi Malawi zina shida. Hali ya hewa mbaya. Hali ya hewa mbaya ipi tena jamani?
Mhm.
Hali ya hewa mbaya. Helikopta imepotea ya nani? Ilikuwa imebeba makamu wa rais lini? Juzi hapa.
Mm.
Mwisho wa siku taarifa zikaja, hatuko naye tena, yeye na wengine wenzake 9. Mwakilembe hatuko nao tena. Huyo ni makamu wa rais wa Malawi.
Mm.
Kwanza ikaanza helikopta imepatikana, lakini manusura hayapo, yaani miili haipo.
Mm.
Ikaanza hivyo, baadaye miili pia imepatikana.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu ni msiba mzito. Tuwape pole wote waliofikwa na huo msiba, sababu ni mambo haya.
Mm.
Hatujui sasa ni Mwenyezi Mungu au ni nani. Mwalimu, unakumbuka mvua kubwa iliyonyesha Dubai,
Ndio.
mafuriko?
Mm.
Dubai ni jangwa, hamnaga mvua kule.
Mhm. Mm.
Mvua ile mwalimu itengenezwa.
Mhm.
Siku hizi wote wanatengeneza mvua
Sawa.
kabisa, chemicals zinapigwa huko angani, vitu vina react huko, manyunyu haya hapa.
Mm. Mhm. Mm.
Siku hizi mvua zinatengenezwa, ile mvua Dubai itengenezwa,
Mm. Mhm.
sawa. Na siku hizi mambo sio hali ya hewa mbaya, si ukungu ukungu, pia watu wanatengeneza.
Eh.
Tumefika hatua mtu anatengeneza ukungu kabisa, ukungu ukungu,
Mm. Eh.
na manyunyu kabisa natengenezwa, unapiga chini.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ndege zote hizo Irani ukungu, mkuu wa majeshi Kenya ukungu, huku wapi huku tena Malawi ukungu, hiyo wapi ukungu.
Mm. Mhm.
Lakini pia kuna mangine pia ni hali ya hewa kweli. Lakini nimesema tu kwamba mambo ya ukungu ukungu siku hizi watu huwa wanatengeneza. Hata mwalimu tunajiuliza,
Mhm. Mhm.
kuna mguu wa mtu, kuna mkono wa mtu.
Mhm.
Ndege ya Malawi, hiyo helikopta ya Malawi ina mpaka kutu
Kutu.
kutu kutu kutu.
Mhm.
Sasa jamani, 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 nyinyi viongozi, ina maana makamu wa rais, mawaziri wakuu hawa wao hawana hadhi ya kutembelea ndege.
Mm.
Tuanzie labda hapo.
Mhm.
Yaani hawa makamu wa rais hawa makamanda si ma CDF, wao hawana hadhi ya kutembelea ndege. Nauliza,
Mhm.
maana za ndege rais ndio ndege.
Eh.
Rais ndio ndege au repairness, repairness inapeleka kwenye ndege ya rais tu, kwenye helikopta hamna repairness.
Mhm.
Hata helikopta inakaa muda mrefu, limekaa pale muda mrefu. Mtu anapanda. Unaenda wapi?
Mm.
Unaenda wapi? Limekaa muda mrefu, mtu anapanda. Unaenda wapi? Mwalimu, kwa hiyo naona safari hii helikopta zimetumika sana. Sijajua ni kwa nini. Ni mbovu, ni mitego, ni nini? Wanasema kuna kauli moja mwalimu anasema hivi,
Mm.
it was never them.
Mhm.
It was never them.
Mimi nakushukuru bwana.
Asante ndugu yangu.
Haya haya.
Haya.